Kazi ya vipawa na karama, rudi kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mungu alipoachilia vipawa na karama kwa mwanadamu, anamwambia nenda ukatawale, nenda ukamiliki. Maana yake utakuwa na mali, alafu utakuwa na ufahamu wa kumiliki. Ni vipawa vya kimungu vinavyokuongoza. Hii mwanangu, ili utajiri usiharibike, fanya kitu hichi, fanya kitu hichi, simamia na hichi, simamia haki hii, fanya hiki. Vipawa na karama. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 35, kuna watu walikuwa wanaitwa kwa majina hapa Oholiabu mwana wa Ahisamaki. Mungu akamjaza na roho ya uvumbuzi, apate kuvumbua vitu vya aina mbalimbali. Anasema nimewajaza watu hao na hekima na roho ya maarifa ya kuvumbua na ya werevu. Mtu mwingine akisikia tu kipawa na karama, yeye anafikiri tu ni kanisani kunena halo asema Bwana, here re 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 na kusengenya. Sikiliza, ukiachiliwa vipawa na karama, nchi inakuwa tajiri. Kwa sababu gani? Kila mtu anapewa na Mungu kitu cha kufanya kufanikisha maisha. Ukifanikisha maisha, kuna watu nyuma yako watakuja kukusaidia. Waulize matajiri wote ambao wamejenga mahoteli makubwa, waulize wenye mabasi, waulize wenye biashara zao za mashamba. Lazima kuna watu watawahitaji nyuma, kama akina Yusufu, nao waliojaa hekima na Mungu wanaenda kwa Potifa, wanaenda kusimamia uchumi wa Potifa, na kila anachokishika kinafanikiwa. Kama hujakaaga nyumba za watu, umewahi kukaa mahali umeajiriwa. Bosi wako naye ni mtu akakuajiri wewe. Si ni sawa? Ukikaa vizuri kwa uaminifu na una vipawa vya Mungu kama Yusufu, na wewe utakuja kuajiri wengine, watakuja kama hao. Mtu mwingine hajaelewa nilichosema. Chunguza, angalia. Wamama wengi ambao leo wameolewa ni matajiri, wana heshima. Ukimuuliza historia yake atakwambia alikuwa ni yaya kwenye nyumba ya mtu, lakini akafanya kwa uaminifu, hajaiba, pamoja na shida, akapendwa. Watu wengi wamelea familia za matajiri, watoto wa matajiri, na wakaenda mpaka vyuo vikuu wakasoma, wanamheshimu, wanamuita dada, lakini kwa kweli ilikuwa yaya. Baada ya hapo unaona Mungu naye anamuinulia, anakuja kuolewa na mtu, ama wanaoana watu wa kawaida, lakini Mungu anawafungulia njia, wanawapanuka, wanakuwa matajiri, nao wanakuja mayaya kuja kulea watoto wao, kuwapeleka shule na kuwaogesha na kusafisha nyumba na miji mingine, na wanasimamia vitu vingine. Kwa nini? Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Umenielewa? Uliza asilimia kubwa watu wa namna hiyo waliotoka maisha ya shida, angalia wanakujaga kuwa matajiri. Na hutamdanganya na hutamtapeli. Anajua maisha ya chini yakoje na maisha ya kati yakoje, anajua. Amejifunza kwa kuona matajiri wake. Nenda muulize Yusufu wa kwenye Biblia, atakwambia tabia ya Potifa na ya mke wake Potifa. Hayo ni mapito wakati unaandaliwa kama mfanyakazi, ili na wewe siku moja uwe na wafanyakazi.